Na makazi yake sasa hivi yako Kigamboni, so alichukua timu kutoka Kigamboni na Mbagala zikachuana, akapata timu moja. Na mimi makazi yangu sasa hivi yako Tabata, nimechukua timu kutoka Tabata na Kariakoo zimechuana nikapata timu moja. Kwa hiyo kesho kinaumana vile vile watu kuna katika ufunguzi kutakuwa na timu ambazo zimetulea
Yes.
na vile vile kutakuwa na mchuano ya timu ya Samata na timu yangu.
Unaamini maandalizi na kikosi ambacho umekichagua moja kwa moja kinaweza kwenda kuleta ushindani mkubwa zaidi dhidi ya timu Samata ambao nao wanajiaminisha kwamba wamejiandaa vizuri?
Najiamini, naamini kwamba kikosi changu nilichokichagua kitaleta majibu mazuri kesho. Yeah.
Ni kama vita imehamia Chamazi, uwanja ambao hamujawahi kuutumia kwenye hii mechi. Labda wanachamazi watarajie nini ama utofauti utakuwa ni upi hapo kesho?
Utofauti, it's like a family day kesho. Kuna michezo mingi, burudani nyingi, ulinzi upo kama wa K4S unavyoona.
Okay.
K4S security wako wataimarisha ulinzi utakuwepo, lakini vile vile kuna vyakula vitakuwepo vingi tu, michezo ya watoto. Kwa hiyo it's a family show, family day, na kutakuwa na entertainment za kumwaga yani.
Okay.
Baada ya sisi kumaliza, basi kila mtu atakwenda nyumbani, lakini salama itakuwepo.
Itakuwepo.
Yeah.
Tutarajie burudani zaidi ya soka, sio?
Yeah, burudani yani inaanza mapema tu. Kwa watu wanakaribishwa kuanzia saa 4, saa 2. Vyakula vitakuwepo. Kuna Magomeni ice cream pale Chamazi wapo wote.
Okay.
Wako pale watu kula vitu. Kuna watoto kama wanakuja nao watapata ice cream.
Mwitikio na support, yes.
Ali leo kwenye press conference pale ya Samata wamesema wamepata udhuru, lakini alisema Haji Manara kwamba kuna mchezaji kutoka Uingereza ambaye atatua hapa saa 12 na watu watarajia kumuona kesho kule Chamazi. Labda wewe una hizo taarifa?
Mimi na mwenyewe namsubiri, anam surprise.
Eh?
Namsubiri yule mchezaji.